Tumeona miradi, lakini lazima tu hii miradi icreate ajira, icreate ajira kwa wananchi, wananchi wapate nini? Ajira. Wananchi waone masoko ya bidhaa zao, wananchi waone hii miradi inakwenda kuongeza thamani ya mazao, yawe mazao ya uvuvi, yawe mazao ya nyuki, yawe mazao ya shambani, yawe mazao ya aina yoyote ile, lazima waone kwamba hii miradi ina create nini? Fursa. Swala la usimamizi wa miradi hii nayo imekuwa ni changamoto kwa muda mrefu kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa. Tunabuni miradi, tunaianza, lakini usimamizi unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima pia tukaisimamie, isiwe tu kuibua miradi na kuitekeleza. Usimamizi wa miradi kwa namna ambavyo tuliibuni, kwa namna ambavyo tutaka kuitekeleza, ikatekelezeke kama ambavyo tumeipanga. Kwa hiyo wale wote ambao wanahusika, kila mtu asimame kwenye nafasi yake.
Miradi hii itaenda kutoa pia ajira nyingi, kwa sababu sio kwamba itategemea wale wafanyakazi tena wa halmashauri, hapana. Ile bodi itaajiri wafanyakazi ambao wana viwango, wenye uwezo, wenye weledi wa kuweza kuhakikisha kwamba kampuni zinakuwa. Lakini si hivyo tu, ni kwamba itasaidia halmashauri pia kuweza kuongeza watu ambao ni wataalamu kwenye masuala ya masoko. Ukiangalia halmashauri nyingi hatuna watu wataalamu wa marketing. Kwa hiyo kupitia makampuni haya nina imani yataajiri watu wa masoko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba faida zinapatikana na huduma nzuri zinapatikana na kuweza kuchagiza uchumi wetu.
Tutaweza kuboresha zaidi na kuweza kutoa ajira zaidi kwa kupitia hii project ya SPV kwamba tunaandaa makampuni. Kwa hiyo mradi wetu utakuwa chini ya kampuni na utaweza kufanya kazi nzuri, na tunaamini sasa katika mwaka wa fedha huu hatuwezi tena kuwa ni wale kati ya zile halmashauri za mwisho katika Tanzania kati ya zile 184, na sisi tutaweza kupanda sasa baada ya kuongeza ukusanyaji wa mapato.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.